Leo let's talk about fats, yani the good fats, the bad fats and sources zake kwenye upande wa vyakula. So if you're interested, please keep on watching. Essential fatty acids, hizi ni fatty acids ambazo ziko very important kwenye mwili wetu, na mwili wetu kama mwili wetu hatuwezi kuzitengeneza. That is why tunatakiwa tuzipate katika mfumo wa vyakula. Ndio maana neno essential, yani kwamba ni lazima, ni muhimu kwenye diet yetu ya kila siku tuwe tunakula nini, hizi fatty acids. Ndo hizi the most famous ambazo ni omega 3 na omega 6, ambazo hizi mara nyingi kazi yake ni kwenda kusaidia with brain development, kwenye ukuaji wa mtoto, kwenye kusaidia kwenye control kwenye magonjwa ya moyo na kadhalika na kadhalika. Na hizi fatty acid sources zake ndo hizo unasikia labda samaki, mafuta ya samaki, sijui nuts, pumpkin, hizi pumpkin, chia seed, flaxseed, soya yenyewe ni source ya hizi essential fatty acids. Sasa kipengele cha pili kwenye upande wa cholesterol, maana kuna ushawahi kusikia kuna mtu anasema good cholesterol na kuna bad cholesterol. Why kuna wengine wanasema kuna good cholesterol na kuna bad cholesterol? Hii inatokana na jinsi mwili wetu unavyosafirisha nini? Unavyosafirisha mafuta kwenye mwili wetu. I'll just explain in a short. Kwenye mwili